Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuta tumekutana kupitia zote ambazo tunatumia kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuena Shilole pamoja na mume wake, namzungumzia Romy 3D, Romy Mafoto, Romy mpiga picha huyu mwanaume ambaye anampa furaha Shilole. Shilole sasa hivi kikweli ameshabadilika sana. Yaani Shilole si tofauti, ni tofauti na yule ambaye alikuwa ni Shilole wa Uchebe, Shilole wa Numziwanda. Shilole sasa hivi hata ile story au skendo za kwamba anapigana pigana sana na mpenzi wake zimeshakwisha. Tofauti na kipindi kile ambacho alikuwa na kina Numziwanda. Kina Numziwanda walikuwa wanalalamika kweli kweli kwamba wanatemezewa kichapo, wanapigwa, wanafanya nini, lakini kwa Romy hizi mambo hatuzisikii. Ili japokuwa mwanzoni kabisa kipindi wameanza, wameingia kwenye ndoa, tuliweza kusikia kwamba mara mwanaume kapiga vitu kama vile, lakini sasa hivi hizi mambo hatuzisikii. Ni kwa sababu Shilole pia anakuwa anatamani sana kuwa kiongozi. Unajua huwezi kuwa kiongozi alafu unakuwa na tabia za kupiga piga watu. Shilole anakuwa anajitahidi sana kuingia kwenye mambo ya siasa. Kwa hiyo ndo maana hizi mambo atakuwa amezipunguza. Ameshakuwa mtu mzima, ana familia, ana watoto. Kwa hiyo inafikia tu anaweza kugombana gombana na mwanaume wako na kuwa sio shikaji, na kuwa haipendezi kabisa hata kidogo. Sasa mwanadada Shilole bana kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti picha akiwa na mume wake ambaye ni Romy 3D. Yeye analalamika sana Shilole kwamba ni kwa nini mume wake hanenepi wakati anapambana kila siku akisha anakula vizuri, anakula safi, chakula kizuri, ile kula kujigaragaza pale pale kwa Shishi Food, Shishi anapakua chakula, mwanaume anakula manyama manini masamaki, lakini mwanaume amegoma kunenepa. Shida ni nini? Hapo tunakuwa hatujui sisi, lakini waja wanakuambia kwamba inaonekana unampelekeshaga sana, kwa sababu kuna mtu amesema kwamba huwa anaamka saa 12 kwenda kufata nyama mabuchani kule. Kwa hiyo hicho kitu mwanaume anakuwa hana amani kabisa. Lakini pia wengine wanasema kwamba inaonekana labda kuna vitu ambavyo haumtendei sawa, kwa sababu kama mwanamke una pesa, una magari, una nyumba, una ofisi kubwa, lakini mwanaume wako hanenepi, basi ujue ye mwenyewe kuna vitu ambavyo vinamsumbua kichwani mwake. Unakuta familia yake upande, yani manake upande wa kwao Romy, kuna mambo mengi ambayo anahitaji kuyatimiza yeye kama mwanaume. Kwa hiyo unajikuta kunenepa kwake inakuwa ni changamoto, kwa sababu kuna vitu vingi vinakuwa vinamsumbua kichwani mwake. Ndio maana kunenepa inakuwa ni kazi kweli kweli. Sasa Shilole ameweza kuposti hiyo picha kwenye page yake ya Instagram, akawa amelalamika kweli kweli, jamani, shemeji yenu amegoma kunenepa kabisa. Anakuambia shemeji yenu jamani amegoma kunenepa, nifanye nini mimi jamani, nifanye nini sasa jamani, kwa sababu ninajitahidi kila njia, kila namna aweze kunenepa, lakini imegoma kabisa. Shemeji yenu kagoma kunenepa. Huyu anasema kwamba akiwa na unene wa sehemu za asili inatosha. Wanasema kwa nini lakini anagoma kunenepa? Huyu ni Shamsa Ford. Wanasema kwamba anakula baraa, huyu anasema kwamba anamwambia na anakula baraa. Shamsa Ford baada ya kumuuliza kwamba kwa nini amegoma kunenepa. Wanasema kwamba Shilole amenawili mwaya, umejitahidi sana kumtunza huyu mtanga mwenzangu, amezidi kuwa mzuri. Wanasema kwamba mwache hivyo hivyo dada ili ufaidi moto wake, maana akinenepa hautofaidi tena moto wake. Wanasema kwamba spendi anenepe, hapo alipo inatosha, alafu anakuwa na umbo zuri pia. Wanasema kwamba basi apunguze gubu na dharau, mpe kipaumbele kama mmeo. Yaani wewe uache kumdharau mume wako uone kama hajanenepa. Yaani kila kitu umwache akutawale, usimwendeshe, mwache akuendeshe yeye, uone kama hatanenepa. Yaani kiasi kwamba awe na sauti kuliko wewe ndani. Sababu inayomfanya asinenepe ni kwa sababu wewe unaonekana una sauti kubwa sana ndani kuliko yeye. Kwa hiyo kunenepa kwake inakuwa ni kipengele sana, ni kitu ambacho hakiwezekani na wala haiwezi kutokea. Ukitaka mwanaume anenepe, mkabidhi kila kitu na uwe chini yake, unyenyekee kama mtoto. Hapo atakuwa na confidence na kila kitu unachokimiliki, iwe ni pesa, iwe magari, yawe chini yake. Ukitaka kuchukua gari, muombe kwamba mume wangu naomba gari niende sehemu fulani, hata kama umenunua kwa pesa yako. Hapo mwanaume atajisikia amani. Lakini kama utaamua kila kitu kumtawala na uwe na sauti, akichukua gari unakuja kumfokea, basi huyo hawezi kunenepa hata siku moja. Mpe kila kitu, mpe ruhusa ya kila kitu kukitawala yeye kama baba mwenye nyumba, uone kama hajanenepa na kuwa na furaha zaidi. Wasa kwamba inavyoonekana wewe ndio baba na ndio mama, hata chumbani kifo cha mende anakaa huyo jamaa, maana baba ni wewe, kwa hiyo hawezi kunenepa, maana hana furaha kabisa hata kidogo.
Atanenepaje kwa mfano? Lakini wewe ndo kama hivyo umekuwa kama kibanda cha M-Pesa. Unasema kwamba familia, unasema kwamba wewe unaanza shughuli, wewe unadhani shughuli ndogo kila siku. Unasema kwamba mwache na mwili wake, kikubwa mengine aendelee. Unasema kwamba kama vipi mpe ubaba kwanza, awe ndo baba wa nyumba, awe ndo kila kitu pale nyumbani, uone kama hajanenepa. Anashindwa kunenepa ni kwa sababu vitu vyote viko chini yako. Huyu mwanaume hana sauti, hawezi kunenepa wala kuwa na furaha hata siku moja. Ana mwili mzuri sana wa kitajiri, abaki hapo hapo, hata hakuna shida, mnapendezana tu na asili yao hawanaga mili kwao wote, yani wote ni wembamba. Usajili wa dashishi, usijali dashishi, kikubwa ni nanilii tu. Yani kama unapewa mizagamuo ya kutosha, haina haja ya mume wako kunenepa. Usema uwe unampa ice cream, chocolate, maziwa fresh kwa wingi, ajipigie. Halafu pia muache awe ni baba wa nyumba. Unaona watu wengi wanamwambia kwamba inaonekana mshikaji kama vile hana sauti kwa Shilole. Kwa hiyo wanamwambia kwamba Shilole ili aweze kunenepa mwanaume basi mfanye kuwa baba wa nyumba. Nani anataka siri ya kuondoa? Okay, na matangazo. Wanasema kwamba mbona kanenepa, mashallah, asifi kapendeza, lakini si anapeleka moto vizuri. Wanasema hapo kakuoa wewe, huyo angenioa mimi sidhani kama angekuwa mnene. Wanasema kwamba na Yanga inafanya vizuri lakini wapi? Wanasema mkinenepa wote kuna kazi zitakuwa haziendi jamani. Mwache shemeji yetu abaki hivyo hivyo, ila shemu wetu ni mpole jamani, anaonyesha mmependeza sana, alafu mmeendana. Inabidi mwanamke au mwanaume mmoja wapo awe mpole na mwingine awe mkali. Na vinginevyo mkiwa wote wapole basi mambo yaendi, mkiwa wakali wote mambo yaendi pia. Sasa kwamba Shilole, haina haja kunenepa mwanaume wako, mwache hivyo hivyo. Anasema love you back to the moon, nakupenda sana Shilole wangu, mpambanaji wangu, mwanamke wa kuigwa, mwanamke wa mfano. Siku zote umekuwa role model wangu kwenye vitu vingi sana, najifunza mambo mengi kupitia wewe. Wasi kwamba hata nenepaje sasa kila siku unamsimanga na vihela vyako, hawezi kunenepa hata siku moja, atabaki hivyo hivyo tu na wembamba wake, na hatonenepa abadan katu. Nasema tena, hatonenepa hata siku na moja. Wasi kwamba hajanenepa lakini kamwili kako vizuri, kanawili kawa vizuri kweli kweli. Wasi kwamba kwa kweli na kwa anavyomjua kupika, unavyojua kupika vizuri alafu mwanaume anenepi, basi nakuwa na wasiwasi kweli kweli. Nini kinachomsibu mpaka asinenepe wakati unampikia vizuri, anakula vizuri, chakula kizuri kutoka pale Shishi Food? Shida ni nini jamani? Tuanzie hapo kujua tatizo, afu baadaye tutaona nini cha kufanya. Bwana, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.